Marahaba. Vipi?
Baba, mimi naomba hela ya shule.
Naomba hela ya shule?
Eh.
Sawa mwanangu, nakupa. Ukasome, ukasome sana.
Asante. Mama yuko wapi?
Mama yuko shambani.
Mama.
Eba.
Mama, mimi naenda shule.
Babako amekupa hela?
Amenipa.
Kazana kusoma.
Asante mama.
Nasema tena kazana kusoma. Elimu ndo kila kitu.
Asante mama. Asante mama.
Haya mwanangu, kazane kusoma.
Haya mama, asante.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Baba, na mimi naomba niende shule, nimemwona kaka anaenda shule.
Wewe hutakiwi kwenda shule, unatakiwa ubaki nyumbani usaidie mama yako kazi za nyumbani. Nenda.
Mama, mama.
Nini mbona unalia?
Nimemwona kaka anaenda shule. Nimemwambia baba na mimi nataka kwenda shule. Baba amenikatalia. Naomba ukaniombee kwa baba na mimi niende shule.
Twende.
Salama.
Mtoto hivi imeendaje huyu?
Mimi nilikuambia mtoto wa kike sasome tuku huyo saka achale kaya kusaidira kazi jakai kuchi.
Aka mme wangu. Mme wangu, nipo chini ya miguu yako. Naomba sana watoto wote wasome. Unajua ukisomesha mtoto wa kike umeelimisha jamii nzima. Na kuomba sana tena sana. Chonde mme wangu.
Mke wangu, usije ukasogea kuniambia maneno kama hayo. Mimi mila yangu inanikataza. Kwa hiyo wewe kaa huko.
Samahani.
Kaa huko.
Samahani mme wangu, narudia. Hata talaka nipo razi unipe, lakini mtoto wa kike na wa kiume wasome wote. Nakuomba.
Usiniguse kwingine, nitakupa talaka sasa hivi.
Nipe, lakini mtoto wa kike asome.
Kaa huko. Wewe mtoto, chukua ndoo kachota maji kule.
Mama.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Mbona kama unasikitika, umechoka sana mwanangu?
Hapana.
Kuna shida gani? Hebu niambie mwanangu.
Namuomba baba nipeleke shule kama kaka amepelekwa shule. Amenikatalia, ameniambia mimi ni mtu wa kufanya kazi za nyumbani.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike?
Ndio.
Watoto wote ni sawa, wanatakiwa wote wapate elimu. Twende basi kwa babako, mimi nikaongee naye. Sawa mwanangu?
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu shoga yangu.
Asante. Habari za hapa jamani?
Njema kabisa, karibuni.
Habari?
Nzuri.
Nimekutana na binti yenu analia huko njiani. Mmemkatalia kwenda shuleni. Kwa nini mnamnyima mtoto wa kike haki, wapendo wangu? Naombeni mpe ada aende shule. Baba, nasikia wewe ndo una mikakati ya kutokumpeleka mtoto wa kike shule. Naomba basi mpeleke mtoto shule. Mpeni mtoto ada, acheni mambo ya zamani. Mbona mnamnyanyasa mtoto hivi jamani? Nimekutana naye analia bombani mpaka nimeshikwa na huruma, ndio maana nikamleta mama.
Si nilikuambia mme wangu. Si nilikuambia mme wangu jamani, watoto wa kike na wa kiume wote wanatakiwa wasome.
Mimi nakwambia tangia lini wewe mtoto wa kike akasoma wewe?
Baba samahani, naomba basi nikupe elimu.
Mme wangu.
Sasa hivi tuna rais wetu ni mwanamke. Bila kusoma Asingekuwa rahisi, angekuwa anachota maji kila siku kwao, angekuwa ni maskini. Naomba sana mpeni mtoto haki yake akasome, msimsomeshe tu wa kiume. Huenda mtoto wa kiume akaja akaanguka akabaki hapo nyumbani na nyinyi akawa wa kuchunga, lakini wa kike akajielewa akasoma.
Mila na desturi zinasema kwamba mwanamke hawezi akasoma, anasoma awe kama nani?
Ni nani alikufundisha hizo mila na desturi? Hebu tunaomba utueleze sasa hivi ni utandawazi, mambo ni mapya sasa hivi. Hebu tueleze ni nani kakwambia hicho kitu?
Mila nilizoachiwa mimi, mwanamke hasomi.
Ni nani kakuachia?
Babangu,
Hebu mwiteni huyu mzee wenu wa jadi, nije nimsikie na mimi nimpe elimu ili na yeye aweze kubadilika, sio abaki tu nyuma. Kipindi cha mwanzo cha nyuma kilikuwa ni cha shida, sasa hivi watu tumeelimika.
baba, nakuomba uje,
Mwanangu, mmeniita kuna nini hapa?
kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani?
Karibu, karibu, karibu baba.
Karibu ukae ulisikie. Baba, nimekuita eti mtoto wa kike anatakiwa aende shule akasome.
Ah, nani alikwambia? Mimi sisi ni watu wa mila na desturi. Akasome ng'ombe tutapata wapi? Mwanangu.
Babu, shikamoo.
Maraba, maraba.
Ujambo babu yangu?
Si jambo.
Nimekuja hapa kuwaletea ujumbe mzuri. Nimekuta mtoto huyu baba na mama yake baba anamzuia mtoto wa kike asisome. Wakasema kwamba wewe ndo una mila ulizomfundisha mtoto wako babu. Bado una mila mpaka sasa hivi?
Mimi hizo mila siachi, mila za kwetu.
Babu, sasa sikiliza nikwambie, mimi nimesoma, watoto wangu wamesoma, sasa hivi tunatembelea magari. Naomba uelimike, mtoto wa kike akasome ili ainue jamii. Sawa? Mtoto wa kike na wa kiume ni haki sawa, wanatakiwa wasome wote. Akishasoma huyu mtoto, manyumba haya ya temba haya hamtayaona tena.
Ah, haitawezekana.
Umeelewa hilo?
Wewe angalia, wewe uliwahi kuona kitu kama hicho?
Babu,
Sisi ndio mila. Huyu mjukuu wangu
vitu hivyo havijulikani Tanzania hii sasa hivi babu.
aolewe.
Wale ni wale watu waliosahaulika kama nyinyi mlivyosahaulika huku, ndo maana mna vitu kama hivi vya mila na desturi. Sasa hivi achana na hivyo vitu, fuata utandawazi. Watu wanaenda na utandawazi na wakati, achana na hivyo vitu babu yangu. Binti, nakusaidia mimi, afu kisha babu yako na bibi yako na mama yako watakusaidia. Baba, naomba ujitoe. Babu, naomba ujitoe. Mama, naomba ujitoe. Mtoto, binti, hela hii hapa natoa, ukasome. Kisha babu atakusaidia na baba. Ukasome, utakuja kunikumbuka. Sawa mwanangu? Vipi au mnasemaje?
Ah, mimi nasema hata hii inatupa.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru kwa kunielewa, kwa uelewa wenu. Sasa mimi naondoka, naombeni mumruhusu mtoto aende shule. Baba, mnikumbuke, hiki ni kikundi cha Tubadilike, utakuja kuniita mimi Kutubadilike, mtanijua ni nani. Asante, naenda. Kwa heri.
Haya mwanangu, mimi nimepata mawazo watu mbalimbali na nimeelekezwa. Kwa hiyo huyo mjukuu wangu huyo nani bwana Maendeleo aendelee akasome. Nimekupa baraka na mama nimekupa baraka
Asante baba.
Asante baba.
na wewe nimekupa baraka ukasome, alafu uje utusaidie sisi wazee.
Asante baba.
Asante sana.
Mwanangu, nakupa hela ukasome. Sawa eh?
Asante baba.
Nenda kule ukasome.
We jamani, mbona mwanangu?
Wow, wow mama.
Wow, mama.
Mwanangu, karibu sana. Karibu, karibu nyumbani. Karibu.
Karibu kae, karibu kae, karibu kae.
Karibu sana.
Shukuru wazazi wangu, nimemaliza masomo, nimekuja kuchukua fomu ya kugombea ubunge.
Asante mwanangu, gombea.
Asante mwanangu. Kachukue mwanangu.
Asante.
Haya mwanangu.
Wagombea wetu leo wanakuja kwa ajili ya kuja kujinadi. Bibi Maendeleo, karibu. Hao ndio wananchi wako, karibu jinadi hapo.
Kwa jina naitwa Bibi Maendeleo. Nimesimama hapa mbele yenu kuomba kura ya ubunge. Kama mimi mwanamke nimesimama hapa naahidi kuwatekelezea wananchi wangu. Kwanza nitaanza na afya, nitakuja kwenye maji kumtoa mama ndoo kichwani. Pia barabara zetu taziboresha kwa hali na mali, na umeme pia utakuwepo hapa kijijini. Naomba kura zenu.
Je, wana kijiji, kuna mtu mwenye swali? Haya, nyosha mkono.
Kama unavyoona kwenye kijiji chetu cha Tubadilike, hatuna maji, Zahanati hatuna dawa, miundombinu ndo hivyo imeharibika kama unavyoona mwenyewe. Je, tukikupa kura utatubadilisha kweli au ndo hivyo utatutokomeza tu?
Kwenye kijiji chetu kama unavyoona, miundombinu hatuna, zahanati tunayo, lakini dawa hatuna, watu wanateseka mahospitalini. Pia ukifika shuleni, wanaopata elimu ni watoto wa kiume tu, lakini wa kike hawapati elimu. Je, wewe utatusaidiaje?
Na ndio maana nimesimama hapa mbele ili niweze kuyatekeleza yale yote ambayo nimeyaahidi. Sitawaangusha wananchi wangu, asanteni.
Aliyesoma mbele yenu ni ndugu Bwana Mazingira, ni mgombea wa kiti cha ubunge.
Kwa ufupi, mimi kihistoria, shule ya msingi nimemaliza darasa la 7, shule ya msingi Mkonga, sekondari nimemaliza Kijitonyama, chuo kikuu nimemaliza London, nina digrii 3. Kwa hiyo nimeamua kuja kuwaomba kura kugombea nafasi ya ubunge kwenye kijiji cha Tubadilike kata hii.
Je, kuna maswali? Haya.
Tumesikia kauli mbiu zako unazotutekelezea ni zipi? Mbona hatujajua? Sisi tuna uhaba wa vifaa vya hospitalini, tuna upungufu wa madarasa, eh? Miundombinu kila mwaka ni mibovu, tunatengenezewa baada ya miaka miwili mitatu, hakuna kitu. Wewe unazingatia kipaumbele chako ni kipi?
Nianze na upande wa elimu. Elimu, habari ya madawati shuleni. Mimi nitabadilisha, wanafunzi hawatakaa kwenye madawati, nitaweka makochi. Na habari ya umeme, umeme kila kaya lazima nitahakikisha, sio kwenye vyumba tu, mpaka nihakikishe kitandani, mtu akilala hivi anabonyeza nkaa, umeme unawaka.
Ndugu wananchi, mnasikia eh? Mtoke wake kwa waume kwa wingi, tumchague kiongozi bora.
Ndugu wananchi, jumla ya wapiga kura ni 150. Bwana Mazingira amepata kura 35. Bibi Maendeleo amepata kura 115. Kwa hiyo mbunge wetu ni Bibi Mazingira. Wewe namsimamisha ili mpongeza.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Tengerija mutenge saye.